Lakini miongoni mwa mambo ya kuchunga, jitahidi kila mtakavyojitahidi mtu kwa vile atakavyoweza kunasihi, kama ni mtu mmoja mmoja, kwamba ni fulani huyu, kuna mambo mimi siyaelewi kwake, basi litakuni nasiha sirra, nasaha ziwe kwa siri, sio kwa sababu wewe umewazidi kwa elimu, una ujuzi, ndio unaonekana mtu mwenye busara kwao. Umekuta khalal kwa Muislamu, umekuta kasoro kwa Muislamu, basi upande nayo katika mimbar ukaanza kumsema. Na ukiona kwamba pengine kwa maneno yangu haya yana ijmal, haelewi, utatafuta maneno yatakayofanya ajue kwamba unamkusudia yeye. Utafuta kila namna kwamba huyu ajue maneno haya yanaenda kwake, atake asitake. Itakuwa ni nasiha sirra kwa mtu mmoja mmoja, mnasihi kwa siri, usimfedheheshe Muislamu sije akakimbia, fa innahum dhu'afa, akaacha dini ya Allah tabaraka wa taala, au akaachana na mambo ya kujishughulisha na ilmu na kufuatilia da'wa salafia kwa sababu yako wewe. Jambo hili wamelipatiliza sana as-salaf rahmatullahi ta'ala alayhim. Qala ba'dhum, wamesema baadhi ya wema waliotangulia, man wa'adha akhahu fima bainahu wa bainahu, yule ambaye atamwaidhi ndugu yake, kumnasihi ndugu yake katika lile ambalo liko baina yake yeye na baina yake yeye na yule ambaye anamnasihi, fahiya nasiha, basi hizo ni nasaha. Waman wa'adhahu ala ru'usi nnas, atakayempa mawaidha ndugu yake mbele za watu, mbele za vichwa vya watu, kwamba huyu leo ajue kwamba anayoyafanya sio sawa, hujamfuata ukamwambia. Unachokifanya ni kusema tu kwa watu, fulani alivyo, siku moja nitamkomesha, nitampandia mimbar siku moja. Ya akhi, mnasihi sirran, asa Allahu an yahdiyah, huenda Allah akamuongoza yeye. Fa innama, anasema hadha salaf, fa innama wabbakhahu, yule ambaye atampa mawaidha mwenzie ndugu yake kwa lile ambalo liko baina yake na baina yeye yule anayemnasihi, hizo ndiyo nasaha. Waman wa'adhahu ala ru'usi nnas, atakayempa mawaidha ndugu yake mbele za watu, fa innama wabbakhahu, hapana vingine, huyu itakuwa amemlaumu tu, amemtia kasoro mwenzie, ayarahu, amemtia aibu ndugu yake. Waqala al-Fudail ibn Iyadh rahimahullahu ta'ala, amesema al-Fudail ibn Iyadh rahimahullah, almu'min yasturu, mu'min humsitiri mwenzie, wayansahu, na ananasihi. Kiona jambo kwa mwenzie mfata anamnasihi. Huyo ndiyo mu'min aliyekamilika imani yake. Mtu aliyekamilika imani yake yasturu wa yansah, husitiri na ananasihi. Walfajir yahtiku wa yuayir, na mtu muovu yeye anayoyapenda ni kufungua sitara za watu, kuwatia aibu. Yahtik astara nnas, Allah amewahifadhi watu, amewasitiri, yeye anahangaika watu wajue mambo ya watu.
منهج السلف منهج واضح لا يلتبس بغيره أبدا. منهج السلف منهج قائم على الإخلاص لله والمتابعة لرسول الله صلى الله عليه وسلم. منهج السلف أصله قول الله عز وجل: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.